Tusimzungumzie Nasibu ndani ya Tanzania, sio level ya Tanzania, ameshavuka.
We. Pita hapo.
Mimi nikianza kumzungumzia Diamond level ya Tanzania nitamdharau.
Wengi wanazungumza kwamba tuzo hii alistahili kuipata Harmonize ambaye ni Konde Boy.
Tuzo za ndani hajazimaliza, unaniambia tuzo za mbele.
Eh?
Yaani huyo unamzungumzia tuzo za ndani bado hajazimaliza kuzichukua, unazungumzia tuzo za nje.
We.
We unacheza timu ya mpira hapa, lazima ufanye vizuri ndani ndivyo tukupeleke kimataifa. Sasa unategemea utoke hapa uende kimataifa, hapa ndani umemfunga nani? Hapa ndani umemsumbua nani? Bondia pigana ndani, wapige wa ndani, alafu ndipo useme kwamba mimi wa kupigana naye hapa ndani simuoni, kwa sababu wote umewapiga, ndipo uanze kupambana nje. Wa ndani wanakusumbua, wanatuambia unaenda kupigana na mabondia wa nje. Si michongo hiyo, si michongo hiyo.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTVTanzania.
Mambo ni mazito. Nadhani Watanzania na wadau mbalimbali wa mziki wa Bongo Flava Tanzania mliona show ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao Rwanda pale, mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Unyama wa Diamond Platnumz ulionekana, lakini pia Diamond Platnumz alifanikiwa kuchukua tuzo kama mwanamuziki bora East Africa. Ni jambo ambalo Watanzania wengi wamempongeza mnyama huyo Diamond Platnumz kwa kuendelea kupeperusha bendera mziki wa Bongo Flava Tanzania na the way alivyoungana na familia yake kwenda pale Rwanda kwa ajili ya kubeba tuzo hiyo ambayo amefanikiwa kuichukua. Rahim Kibega, umeonaje mwanamuziki Diamond Platnumz kushinda tuzo ya mwanamuziki bora East Africa? Karibu Rahim Kibega.
Yaani maana yake ndani tusimzungumzie tena, level zake sio za ndani ya Tanzania.
Eh?
Tusimzungumzie Nasibu ndani ya Tanzania, sio level ya Tanzania, ameshavuka.
We. Pita hapo.
Mimi nikianza kumzungumzia Diamond level ya Tanzania nitamdharau.
Wengi wanazungumza kwamba tuzo hii alistahili kuipata Harmonize ambaye ni Konde Boy.
Tuzo za ndani hajazimaliza, unaniambia tuzo za mbele.
Eh?
Yaani huyo unamzungumzia tuzo za ndani bado hajazimaliza kuzichukua, au unazizungumzia tuzo za nje?
We. Kwamba hii tuzo alistahili Harmonize
Tuzo za ndani hajazichukua, unazungumzia tuzo za nje. We unacheza timu ya mpira hapa, lazima ufanye vizuri ndani ndivyo tukupeleke kimataifa. Sasa unategemea utoke hapa uende kimataifa, hapa ndani umemfunga nani? Hapa ndani umemsumbua nani? Bondia pigana ndani, wapige wa ndani, alafu ndipo useme kwamba mimi wa kupigana naye hapa ndani simuoni, kwa sababu wote umewapiga, ndipo uanze kupambana nje. Wa ndani wanakusumbua, wanatuambia unaenda kupigana na mabondia wa nje. Si michongo hiyo, si michongo hiyo. Namuona hapa kiongozi mheshimiwa meneja mkubwa Tale, baba la baba. Ana kikombe, amekosa kukichumu tu, sijaona ana kichumu. Baba Tale kichumu. Asante. Huyu hapa baba Tale. Nimependa, niko pamoja naye kwa namna moja ama nyingine. Hata kama hiyo tuzo inahitaji ulinzi, mimi nitachangia kwenye ulinzi. Ni heshima kubwa sana. Kikombe hiko sio cha Diamond, hicho kikombe ni cha Tanzania, na ndio maana kimeacha mataifa mengi. Sawa, hichi sio kikombe cha Diamond, hiki ni kikombe cha Tanzania. Diamond kesho na kesho kutwa simwombei mabaya, likitokea lolote amefumba macho, hichi kikombe bado kitabaki kuwa cha Tanzania. Hata ukione wapi kinajulikana ni cha Tanzania. Namuona Simba hapa, baba ana enjoy na Tifa, everything is alright, no problem. Safi, nimependa Simba, nakubali mwamba anafanya kitu kikubwa sana vibaya mno.
kwenye muziki.
Sikutegemea kama atafikia hatua hii Chibu, mpaka leo yuko katika hali anaisumbua Afrika.
Hukutegemea?
Sikutegemea sana, sikutegemea kwa sababu kuna maisha yanaendelea endelea pakati ya kuyumbishana yumbishana, na kweli mtu unamuona anayumba, lakini unaona kuyumba huku ni kwa maisha ya watu fulani fulani.
Kuna watu wanayumbisha wenzao.
Wanayumbisha wenzao kwa sababu riziki zinatoka mikononi kwetu. Yaani riziki yangu mimi naipata kwako, riziki yako inatoka kwa yule. Kwa hiyo wewe kwenye kuniletea riziki mimi ndo tunayumbishana hapa, sababu unajua kabisa atafaidi. Kwa hiyo asilimia kubwa watu wanayumbisha watu, haukosi, ila unayumbishwa, unapotezewa muda.
Diamond alienda Rwanda pamoja na familia yake, mama yake Diamond, watoto wa Diamond, Tifa, Nilani pamoja na Nasibu Junior ambaye ni mtoto wa Tanasha Donna.
Yeah.
Diamond kwenda na familia yake kwenda kupata tuzo Rwanda. Wewe ulionaje?
Hata mimi ningeenda na familia yangu kwa sababu ni kitu chenye furaha na uhakika, na Nasibu Abdul Diamond alikuwa na uhakika kabisa hichi kikombe anafanyaje?
Eh?
anachukua.
Alikuwa na uhakika kabisa.
Uhakika kabisa, kwa sababu katika wasanii ambao wamewekwa nao ni ndugu zake kisanaa, wengine wakubwa wa umri, lakini kisanaa ni ndugu zake. Kwa hiyo Nasibu alikuwa na uhakika kabisa hichi kikombe nakichukua na ni kikubwa, nahitaji furaha kubwa ya kitaifa. Kwanza naondoka na familia, hata mimi ningeenda na familia, uwezo ninao, lazima ni enjoy. Hiyo ni safari ndefu. Haya, kesho na kesho kutwa lingetokea la kutokea, yuko na familia yake, unadhani angekaa anaumia sana? Asingeumia sana. Maumivu ya kwanza yanakuja, familia iko mbali, wewe uko mbali.
Wengine wanapinga kwamba Diamond sio mwanamuziki bora East Africa, sio level hizo. Labda kwa mtazamo wako, Diamond sio level za mwanamuziki bora East Africa?
Amepewa wanamuziki bora na watu zaidi ya mimi na watu zaidi ya wewe, ni wengi, na siku zote tulivyoumbwa kwenye wengi ndiko kwenye mafanikio. Kwa hiyo ina maana kama wengi umeshashinda, hamna kilicho kamili, kila kitu kina mapungufu. Tunaangalia mapungufu na furaha. Ukiona furaha ni pana, hilo jambo lifanye. Ukiona maumivu ni makubwa, achana nalo, kwa sababu hakuna lililokamilika. Kwa hiyo yeye kuambiwa kwa hayo maneno, anajua kabisa mimi sijakamilika binadamu, lakini kidunia na play part yangu asilimia ninazozipata ni kubwa. Ndio maana Nasibu unamwona amevunga, kwa sababu asilimia yake ni kubwa. Asilimia yake ni kubwa sana. Hata wewe ukisema wewe eti yo Nasibu yuko hivi yuko vile, kwa wewe bado tu utakuwa unaonekana umesema, lakini mpaka ikubali jamii nyingi zaidi, watu wengi wakubali, ndipo jambo lako wewe liende. Ndio maana nikakwambia kuna watu wanayumbisha, yaani kadri unavyotaka kwenda watu wanayumbisha, hawana uwezo wa kukurudisha, wanayumbisha. Kwa hiyo hao wapo tu, hawana mpango wote. Mtu muhimu ni kama mimi, ukikosea nakwambia, ukipatia nakwambia. Hayo ndo mapenzi. Hao wengine hawana mpango wote.
Kwa mtazamo wako Tanzania wasanii ni wengi sana, labda umegundua nini ama umeona nini kwa wasanii wengine ambao hawaonekani kwenye tuzo? Wasanii wengi hawaonekani kwenye tuzo, labda shida iko wapi wasanii wengine kuto kuonekana kwenye tuzo hizo?
Asilimia kubwa unachokifanya wewe kinaendana na hisia zako, akili yako, ubongo wako na maisha yako toka ulivyozaliwa kuja hapa duniani. Yaani ndoto zako katika kichwa chako, wakati unafanya kitu cha ndoto zako, unakiendo vipi kwenye kichwa chako? Unapokiendo kwenye kichwa chako unacheza na Mungu wako. Yaani Mungu anajua wewe unataka nini. Kwa hiyo dua zako, harakati zako, utapambania kile kitu kihisia, kifikra, kwa kila kitu, na Mungu anakupitisha kwa wakati ambao yeye anaona uko sahihi. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo wasanii wengi wa Tanzania sio wasanii vipaji, wasanii wa kutengeneza. Tuko sawa? Yaani unamuona Nasibu anaimba akamchukua demu wangu, na wewe kesho unaenda kutafuta kuimba. Yule ana hata ukivaa wewe umevaa jinsi kali huko na demu fulani, na mwenzio anakuangalia leo, kesho naye anavaa kama hiyo. Kumbe haiko hivyo. Naturally iko hivi, Mungu anacheza. Wewe unaweza ukafanya hicho kitu, kumbe mwenzio anayefanya yule kiko kwenye ubongo yani. Yaani halali bila hicho kitu. Yani Mungu anakupa kuendana na hisia zako. Ndio maana tunasema never give up, usikate tamaa kabisa. Fanya kitu kuendana na kile. Kwa hiyo Nasibu ule mziki toka alipoanzia unavyomuona mpaka sasa hivi, unamuona kabisa huyu kufa mziki, kufa Nasibu. Yaani unamuona kabisa Diamond, huyu kufa mziki, kufa Nasibu. Tunaelewana? Yaani sio Nasibu aje kuuzorotesha mziki, kwake ni sehemu ya maumivu. Kwa hiyo Mungu anajua kwamba Nasibu anahitaji nini, anampa kwa wakati anavyoona yeye. Sasa mimi ni wakati wa kumpa hichi kitu. Ukweli uko hivyo. Kwa hiyo kuna wasanii wengi wanafeli kwa sababu sio wasanii, wanatengeneza. Kwa sababu shule umeimba Mungu ibariki Afrika, basi ukija huku utafikiria hapa nitapanda, hapa nitashuka, na wewe unaimba. Lakini ubongo wako, akili yako haiko future kwenye kile kitu muda mrefu. Yaani hauchezi na Mungu, unacheza na hisia zako tu na macho yako kwamba napenda pale. Kwa hiyo sasa ukiona wewe macho yako yanapenda pale, ndipo Waswahili tunaporudi, Mungu akupi unachotaka, anakupa anachotaka yeye. Kwa hiyo macho yako yakiwa yanaona pale, itakuwa hivyo. Ukweli uko hivyo. Kwa hiyo wasanii wengi wanafeli, hawana talenti, wanatengeneza.
Kwa hiyo kupata tuzo ni talent hiyo.
Lazima tunapozungumzia talenti yako wewe, ina maana Mungu yuko blessed na wewe. Yeye ndo anakuwezeshea, ndo maana kile kitu kinaenda. Sasa Mungu hawezi kuwezeshea kitu kikadunda miaka buku. Ndo maana nikazungumzia kipaji.
Kwa hiyo Diamond ndiye mwanamuziki mkubwa Tanzania na anayefanya vizuri.
Sisemi mimi, nafuata takwimu zilizotoka huko kwenye mziki. Nasibu Abduli msanii bora East Africa. Yaani maana yake ndani tusimzungumzie tena, level zake sio za ndani ya Tanzania.
Diamond ni namba ngapi kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania? Unampa nafasi ya ngapi Diamond Platnumz kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania kati ya Harmonize, Rayvanny, Zuchu, Alikiba na wasanii wengine ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava Tanzania? Diamond unampa namba ngapi?
Kwa sababu umeniuliza hilo swali, nitalazimika kulijibu. Sisi tunaelewana?
Kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu nimeshakwambia tusimzungumzie mziki wa ndani, lakini kwa sababu umenipa swali hilo, ina maana tunaenda sasa hao watu kwa kwenda nje. Tukienda bado narudi pale pale. Sawa, ameshakuwa msanii namba moja wa ndani na sasa anafanya vizuri zaidi nje siku hadi siku. Ina maana unapoizungumzia namba moja, trending namba moja ya Bongo Flava ndani ya kizazi hiki cha sasa, unamzungumzia Nasibu Abduli, Diamond Platnumz one namba Sasa hivi mimi kwangu nasema tu ndo namba moja yangu.
Wa Trace Awards. Wewe Diamond namba moja.
Ndio namba moja yangu. Sasa nisipokubali wanachokubali wengi itakuwaje? Kwa sababu hao walotoa tuzo hakuwa mmoja. Kwani Bongo Star Search kuna majaji kibao pale? Kila mtu anatoa maksi zake, mwingine anazidi, mwingine anapungua. Ukidunda.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTVTanzania.